Mola tusamehe, Mola usije kasirika, tupe amani, roho safi ya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni wageni kwenye akaunti yetu, msisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video nyingine mpya. Vijana wameamua sana ndani ya TikTok sasa hivi kumewaka moto.
Tulikuwa tukuje Tanzania last week, lakini tulipofika airport tulizuiliwa, walituzuia kuingia pale kwa sababu wanatufuatilia kwa mitandao, lakini ni ngumu sana kuzuia Mkenya kwa sababu kuna zile sickness, zile sisi kuna zile signals tunatumia ambazo za hizi ma big countries. Sasa kuzuia Kenya ni ngumu, hata ndio maana unapata Kenya kuna zile wanashusha akaunti yako, kuirudisha ni rahisi. Ilhali tu mimi nawashukuru sana, msife moyo, mjikaze sana. Unajua saa hizi na Mama Samia ameharibu sana sura ya wanawake na ameharibia wanawake sana. Unajua itakuwa hata ngumu mtu kumchagua mwanamke kwa sababu mama ndio last option unaweza kimbilia, lakini kama mama anaweza kuwa na roho ya unyama kama hiyo kuua Watanzania hivyo na ana huruma. Unajua kita anasahau saizi yeye ni kiongozi. Ikifika kesho tuseme hata ameretire, je, atajificha wapi? Ameua watoto wa wenyewe bure, atajificha wapi? Rais yoyote anashikiliwa na wabunge. Sasa hawa wabunge wa Tanzania ndio wanashikilia mama. Siku mkitoka tu maandamano mseme ni kuandama tu, mtu yoyote anashikilia Samia. Mimi nawaambia na mtakuja kukumbuka, mtapata Samia mwenyewe anatoroka kwa sababu mbunge, unajua kuna zile signals zingine zinawekwanga. Hawa wabunge kuna wale ambao ni machawa, wako na siri mingi sana. Sasa kama sisi last ile maandamano ambayo tulienda mpaka kwa parliament, tulitoka tukisema Ruto must go na wakacheka sana, lakini next vile tulirudi tukaamua ni hawa wabunge nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Hao wabunge wengine walipotea, wengine wanatoka kuomba msamaha, wengine wanatoka kufanya nini, mpaka rais akajipata saa hizi amebaki peke yake, ikabidi tena amerudi chini. Sasa Samia mahala ako pale, hawa wanaomzunguka hawa ndio wanampea kiburi. Huyu mama tena ana ile level na akili mzuri ya kujimaintain pale. Mking'oa tu hizi vibaranga zinamzunguka hizi na hizi mtazing'oa aje? Kung'oa hizi vitu nu ku make sure wakati wa maandamano mnawa face door to door. Yule mnajua ako karibu na ako kwa chama cha CCM, mnadili na yeye perpendicularly. Mkishadili tu na yeye hivi watakaa wakihangaika, hata kuna wale ambao wataanza kutoroka nchi wenyewe. Na sisi pia tuko imara, na mi naomba niwaambie ndugu zangu, nimekuwa nikifuatilia, naona ndugu zangu wengine wanakuwa na wasiwasi about Kasipul. Kasipul mtuachie. Kasipul tunaenda kudili na yeye vizuri sana, siku yake ikikuja, tumemweka tu kwa record vizuri sana.
Kasipul ndio nani?
Kasipul asiwapee wasiwasi, tutadili na yeye.
Kasipul ndio nani?
Kuna ile kijana Mkenya hii mnono kipara huyu anapenda
Ah, huyu ambaye amepewa gari, si huyo chawa amekuja akapewa gari.
Ya huyo tutadili na yeye, huyo mtu waachie tu, msiwe na wasiwasi na yeye. Huyo tutadili na yeye vizuri sana.
Sawa.
Ni hawa tu wabunge.
Basi Big Daddy tunashukuru sana for the support na kwa kutu encourage. Tunashukuru sana kaka. Ngoja tumruhusu mwingine aweze kuongea. Shukran sana and God bless you. Kenyan people, you are always amazing. God bless you. Okay. Eli karibu. Eli karibu.
Yes, habari habari jamani.
Mungu ni mwema.
Ya, mimi nilikuwa tuna jambo moja la kuweza kuwatia nguvu kidogo kwa ajili ya safari yetu ya kutetea Nchi yetu ya Tanzania, especially Tanganyika.
Punguza kidogo sauti ya mziki huo tukusikie vizuri.
Oh,
Alafu ninaomba family mpower tap, kila mmoja power tap. Tufike 100. Tufike 100K. Hata tukifika milioni 1 likes itatusaidia sana live kwenda nani, kwenda mbali. Hiyo ni principle ya TikTok. Naomba tu tap tap kama uko hapa chini unasikiliza, tap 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 tap. Alafu ukitap tap ni kwamba ina attract watu wengi kuhudhuria live. Tuko 700. Kwa hiyo tuendelee kutap. Sijajua kama Instagram kama tap tap watu wanakuwa wanakuja wengi, I don't know. Jamani, njoo, tupo Kariakoo. Watu ambao tunaendelea kutoka bado tunahamasishana tuendelee kutoka. Tunaweza ukafanya hii mambo hata kama ni usiku. Tuendelee nani Eli.
Ya, nilikuwa na jambo moja tu la kuongea kuhusu kila ambacho kimetokea. Wengine tulikuwa date 29 kwenye maandamano, lakini wengine tumekimbia kidogo kuja kujificha sehemu. Mimi cha kusema cha kwanza, nilikuwa nataka nishauri kitu kimoja. Kuna watu ambao hapa wako na akili ya kutambua mtu ambaye ako na uchungu wa kutokubadilisha nia katika mapambano haya. Sasa wala ambao mko na akili ya kutambua mtu ambaye ako na uchungu wa kupambania haki bila kubadilisha nia njiani, itakuwa ni vizuri sana watu mwanze kuangalia watu kama hao, especially kuna wengine ambao wako nje ya nchi, wengine wapo ndani. Tunapogundua mtu ako na uchungu wa kupigania haki bila kubadilika, hata kama akipita katika hali mbaya, basi huyo mtu lazima tujaribu kujiweka karibu, hata kama wengine tuko mbali, sehemu mbalimbali, tuangalie kitu ambacho tutaweza kujiweka karibu zaidi, ili ikitokea hali mbaya kwa mwenzetu tuweze kumtafutia njia za kuweza kukimbia na kupona, kwa sababu wengi wanapobanwa wanakosa msaada wa kujiokoa, wanakamatwa, wanaenda kuuliwa.
Motra, I see you. Sugarman, what's up bro?
Sasa na hiyo inaturudisha nyuma sana, hata Polepole kwa kilichomfanya aingie kwenye mikono yao ni kwa sababu Watanzania wengi tuna muda wa kushangilia, lakini hatupo tayari kutoa njia ya kumwokoa mwenzetu.
Shida mnatupatia.
Sasa hizi vitu ni za muhimu sana.
Anani Eli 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 Eli, samani samani kwa kuinterrupt.
Yeah.
Sasa hivi tunazungumza habari so unajua tuko na maandamano Tanzania na bado tunahimizana kwa ajili ya kutoka kwa ajili ya kukomboa nchi yetu.
Yes, nalijua hilo.
Na tuna yes, sasa tusirudi tena nyuma huko kwa sababu tunajua yametuleta haya yote yanatokea ni kwa sababu ya mambo mabaya ambayo yanatokea Tanzania na uongozi wa huyu Chura Kiziwi Samia. Kwa hiyo tusi nani kule. So una dakika 2 brother, ili tumalize.
Okay, sawa. Basi jambo la mwisho labda nilikuwa tu nataka mimi ninaamini katika mimi ninaamini katika neno la Mungu.
Just WhatsApp. Just WhatsApp.
Ukisoma kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 6 inasema, haki yangu naishika sana, wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai. Sasa kitu cha muhimu kila mtu,
Imeandikwa wapi hiyo? I love that. Imeandikwa wapi hiyo?
hiyo ni Ayubu 27 mstari wa 6, anasema haki yangu naishika sana, wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Wow.
Cha muhimu, tusikubali kuona aibu kuitetea haki ya Tanganyika, ya Watanzania. Yaani kila ambacho tunakitetea hakuna kuona aibu, hata kutafuta msaada nje ya nchi hakuna kuona aibu, kwa sababu wala ambao wanatukandamiza wao hawaoni aibu kutumia njia mbaya kuendelea kutuweka down.
Wow.
Kwa hiyo sasa haki yangu naishika sana. La, sasa kila mmoja lazima ashike haki, aishikilie haki ya kwamba sitaachia, sitaachia.
Nimependa hii scripture to be honest.
Haki yangu naishika sana, wala sitaiacha. Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Wala sitaiacha, moyo wangu
Wow.
nikiwa hai. Kwa sababu sasa tunapokuwa katika wakati huu sasa, kwenye lazima tuweze kushika haki, haki ya Mtanganyika kuwa huru, haki ya Mtanganyika kuishi, haki ya Mtanganyika kunufaika na mali zilizopo, haki ya Mtanganyika kupata masomo bora, haki ya Mtanganyika aliye mzalendo apate nafasi ya kuongoza nchi.
My goodness.
Sasa lazima tuweze kuja pamoja kwa nguvu zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu haki inapiganiwa. Haki huwezi ukapewa, haki inapiganiwa. Hakuna kitu ambacho tutaweza kupewa Tanzania, hakuna haki mpaka tupiganie.
Yeah.
Kila taifa ambalo limestawi duniani walipigania haki yao, haki ya kuwa taifa bora walipigania. Hautapata taifa ambalo lilipewa haki.
Watu wakawe, nasikia watu wakawe, nasikia watu wakawe mambo yamewiva huko. Mnani? Kama una namba yangu ya WhatsApp naomba ni text tafadhali. Namba yangu ya WhatsApp na pia. Watu wakawe kama mambo yamewaka tuambieni. Watu wakawe, watu wakawe. Irudiwe fungu utakuja sikia mtumishi. Nini Ayubu 27, Ayubu 27, Job, the book of Job 27 verse 6. Haki yangu naishika sana, wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati niwapo hai.
Yeah. Wala sitaiacha, hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Thank you so much brother.
Ukisoma kwa Kiingereza itaweza kuleta maana nzuri zaidi.
Naambia wewe mzee, sasa watakuwa wamekusumbua hao wajukuu hapo kuwepo. Ah, ndo wamenisaidia. Hawa kweli ndo wamenisaidia hapa, nimechangamka kidogo.
Muteni wa jamaa sija kadhalilika, anaongea na mpenzi wake. Mstirini. Ehe. Tuendelee brother, bado una sekunde 50.
Yes, alafu jambo jingine, tusiwe wepesi wa kukatishwa tamaa, kwa sababu kuna watu wanaingia hapa kutuchora na wanaweza kuwa na sisi kwa muda mrefu, tunawatrust, tunaona kama wako pamoja na sisi, mwisho anaanza kucomment ujinga. Sasa naomba tusikate tamaa haraka. Najua Watanzania tulivyo, tusikate tamaa hata kama mtu umempandisha hapa akaongea ubaya, usisuse live, hapana. Kwa sababu haki yangu naishika sana. Ukitusiwa, shikilia haki yako, usigeukie kujibu matusi, shikilia haki yako. Naweza kuwapa mfano mmoja tu. Wakati Mfalme Daudi ametimka kule Ikulu, ametimuliwa na ametimuliwa na Abisalomu na timu yake. Daudi wakati mashujaa wake alipokuwa anawaambia mkikutana na kijana msimuue, wale maaskari walimuitikia, lakini walipeana signal ya kumheshimu mfalme ya kwamba Abisalomu hatutamwacha. Sasa kitu ambacho nataka kuzungumza, hakuna haki iliyopatikana bila kulazimisha.
Shukran.
Abisalomu alilazimishwa. Sasa kwa nchi yetu ya Tanzania tumebarikiwa, tuko na viongozi wengi wazuri, vijana wengi wamesoma, wanaweza kuwa wabunge, wanaweza kuwa madiwani, lakini cha kushangaza wamezungukwa na hofu. Lazima tujitolee sisi kwenda mstari wa mbele kutangaza haki lazima ipatikane.
Exactly.
Haki lazima ipatikane.
Lazima ipatikane. Somebody type down there, kila mtu hashtag haki lazima ipatikane. Twenzetuni.
Haki lazima ipatikane.
Tuchenzetuni. Oh man, this is powerful. Andika hapo chini.
Tukiweka msimamo huo, hakuna asiyependa haki. Ndio maana kuna mahakama. Sasa haki ambayo tunaitafuta sisi, mahakama ya Tanzania imeshindwa kutupatia. Bunge la Tanzania limeshindwa kutupatia. Sasa tunaitafuta kwa njia nyingine sasa.
Kumbuka kitu ambacho kimeshindikana sisi Watanzania kukipata kwenye mahakama yetu, tunaanza kukitafuta kwa njia nyingine.
He's making sense.
Tunatafuta kitu ambacho kwenye mahakama wametupinga. Tunatafuta kitu ambacho ukijaribu tu kukizungumza unaitwa wewe ni mhaini. Lazima tujipange kiakili. Cha kwanza, hakuna kukata tamaa.
Haki lazima ipatikane, exactly. Brother, thank you so much. Eli.
Haki lazima ipatikane.
Eli, tunakushukuru sana. Naomba tuwape wengine wapate kuongea. Umeongea mambo makubwa, mambo muhimu sana. Nimependa hiyo scripture, hiyo scripture iko very open.
Okay, asante sana.
Brother, thank you so much. God bless you. Na tunakushukuru sana kwa ajili ya hizo nondo. Uko vizuri sana. Umeni bless. Thank you so much.
Pamoja sana.
Thank you so much. Na naomba tupandishe watu wengine. Okay, nina mtu mmoja huko Instagram. Jina ngoja nisome kwanza. Official Dumbbell. Eh? Wewe dada ni wa gym. Dumbbell, karibu. Tumsikize dada wa Instagram huko. Instagram niko na familia nyingine. Wako watu 400 na. Karibu.
Asante, asante. Sasa mimi nilikuwa na jambo moja. Mimi nipo muda mrefu tu huku live, naangalia, nasikiliza, nimeshakuwa nikichangia huko nyingi nyingi, lakini tunakuwa tunabadilisha account na majina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na insist upande wa
ثلاجة بابا
yani inatuumiza kiujumla. Sasa hivi hali tuliofikia, wananchi tunaamua kufanya
ثلاجة
Mute basi amnea TZ.
ለዛ ሸንካ
Huoni kwamba unasumbua watu?
wananchi tutaamua kufanya maamuzi mengine ambayo ni maamuzi magumu sana na ambao hawatakuja kufikiri.
ጀሪዬ خلاص.
Kwa mfano kama sasa hivi watu tunataka tuandamane, tuna nia ya kuandamana kwa amani, lakini mnatufanya tusiandamane kwa amani. Kama mnatufanya tusiandamane kwa amani, mnatafuta njia ipi? Tukisema tufanye hivi mnatubana hivi. Kwa hiyo sasa hivi tutaanza kufanya njia nyingine ambazo ni tofauti. Kwa mfano, sasa hivi watu wamesoma, sasa hivi watu wana teknolojia, sasa hivi watu wana njia yoyote, wanaweza wakafanya madhara yoyote, sio lazima mtu akawepo nchini. Kwa mfano, mtu sasa hivi akasema ashushe ndege zote zinazotembea kwenye anga ya Tanzania, eh? Kwa sababu sasa hivi tunaanza kuthinking akili nyingine tofauti, yaani sasa hivi tunaanza kufikiria vitu ambavyo ni tofauti na mnavyofikiri nyie, eh? Sasa hivi mtu akasema nashusha ndege, kila ndege inayopita kwenye anga ya Tanzania naishusha, iwe ya abiria, iwe ya nani, iwe ya nani, tunashusha ndege yoyote. Kwa sababu mimi mwenyewe nikiona ndege inapita kwenye anga yangu najisikia vibaya, nachukia, nakasirika mpaka stage ya mwisho, kwa sababu unaona huyu mtu anakuja kufanya nini kwenye nchi yangu, wakati sisi tuna hustle, sisi tuna fight, tuko kwenye maisha magumu, tuko kwenye mazingira magumu. Huyu mtu anakuja kufanya nini hapa kwenye hii nchi? Hii ndege inazurura zurura hapa ya kazi gani? Itafika hata tutaanza kuzidondosha hizo ndege juu ya anga. Itafika time hata hivi hizi tax government ambazo nani zinatulinda sisi tutaanza kuzipiga mabomu. Kwa sasa hivi tulipofika, yani akili data zimeshaanza kuhama. Yaani kwa mfano mtu akaenda zake nchi jirani hapo akafanya la kufanya, kwa sababu sisi tuko karibu na hizi nchi za hapa jirani tu na wana silaha za kutosha. Mtu akaamua piga kambi zote za kijeshi, family lie, yani liwalo na liwe, mtu akaamua fanye hivi. Yani lazima muache watu waandamane. Msipokubali kuacha watu waandamane, lazima litawatoka puani. Yaani tutakapofikia sasa hivi ni family lie, liwalo na liwe, yaani mtu anaamua kujitoa muhanga, ndo tunakoelekea sasa hivi. Kwa kama mnasubiri twende kujitoa muhanga, ndo huko mtakutana na kujitoa muhanga wako wengi. Nakumbukeni kuna watu wanajua jinsi ya kujitoa muhanga na wana elimu ya kujitoa muhanga. Mko tayari tufike huko? Kuna watu wanajua jinsi ya kujitoa muhanga na yuko na hiyo elimu ya kujitoa muhanga. Nyie mnaendelea kutuumiza sisi. Unafikiri mtu atavumilia hivyo vitu muda wote? Sasa fanya anaweza kufanya katika njia yake, sababu kile mtu aweke mchango wake, kila mtu ana namna ya kuweka mchango wake. Huyu anasema mimi nitajitoa muhanga, nitashusha ndege yoyote, liwalo na liwe, nimejitoa muhanga. Mwingine akasema hivi. Kwa hiyo tunakofika sasa hivi, mtuache. Kama watu wanataka kuandamana, waachwe waandamane wanavyotaka wao. Njia mnazoenda kuzifanya sasa hivi ni njia ambazo ni hatari na ni haramu, na vitazaa vikundi vingi vya kigaidi. Mtake msitake, mkubali msikubali, endeleeni na hizo njia ambazo taka ni za kichochoro, sababu itafika sehemu wananchi wataamua kuchimba hadi mahandaki kwa ajili ya kuvusha silaha na kufanya maangamizi. Kwa sababu nyie mmeshindwa kufikiria.
Usiwape siri, usiwatobolee siri, usiwape siri.
Yaani tunaumia kwa kweli. Mimi asante kwa kweli. Yaani naumia. Na yaani nafsi yangu inaumia sana. Yaani mimi nilipofikia ni yaani naumia. Sitaki hata kusikia chochote. Yaani naumia.
Pole sana.
Asante kwa airtime yako. Unaweza tu ukanishusha.
Shukran sana. Asante.
Asante.
Nasikia sasa jamani. Nasikia. Yaani haki haiombwi. Haki inalazimishwa. Haki haiombwi, haki inalazimishwa. Mtu mwingine Instagram ambaye anataka kuongea pande juu. Leo niwapendelee kidogo. Mtu mwingine Instagram ambaye anataka kuongea, andika hapo chini nataka kuongea alafu nitakupandisha. Yes, Ayubu 67. Guys, haki haiombwi. Haki inalazimishwa. Kuna mtu anataka kuongea Instagram? Jamani, Instagram nimejitahidi na watu wanakaribia 500. Watu wa Instagram, share live. Sijui kuna uwezekano wa kushare live. Share live, tuiteni watu. Wapenda haki wote, nataka kaka. Panda juu ndugu yangu. Naomba usahihi uko wapi? Sasa hivi watu wengi wanaopambana kwa njia ya nchi yetu wanaonekana mnatumika, inakuwaje? Achana nao hao, vilaza. Haki inalazimishwa. Okay. Wow, fantastic, amekuja huyu. Mambo vipi?
Safi kaka Nuru, mambo anasemaje halo?
Mungu ni mkubwa.
Amina,
Karibu sana.
asante sana. Kikubwa ambacho mimi nipenda kuongelea, nilitamani sana hata watawala kwa sasa wajue mahali ambapo tumetoka. Watu wana mambo mengi moyoni. Kimsingi tangu ukifuatilia kwenye tawala za nchi yetu, tangu baba wa taifa anakabidhi nchi, yani anaachia madaraka, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea yakiangusha taifa, lakini hayakuangusha taifa kwa kiasi hicho kama hali ilivyo kwa sasa. Kuna uvumi au mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ambayo hata baadhi ya watu yameleta mkanganyiko na mgawanyiko mkubwa zaidi hadi kwenye imani za dini. Kuna wanahubiri sijui kwamba haki ni bora kuliko amani, lakini kuna ambao wanahubiri kuwa amani ni bora kuliko haki. Tunaweza tu kupima katika mrengo mdogo, katika akili ndogo tu, haihitaji kwenda shule wala kuwa na maarifa makubwa sana. Kwamba hata katika levo ya familia kama hakuna haki panakuwa na amani. Yaani haki haitendeki tu ndani ya familia. Let's say una watoto wawili au watatu, lakini unatoa upendeleo zaidi kwa mmoja kuliko hawa wengine, lakini wote ni wanao. Je, panakuwa na amani? Hii ndo tafsiri kubwa sana ambayo inaweza ikatumika hata kuangalia katika mustakabali mzima wa taifa. Tulipofikia ni pabaya, ni pabaya kwa sababu panaenda kuzalisha mambo ambayo si misingi ya nchi yetu kabisa. Hatukutarajia kufikia hapa tulipo. Watu wanaumizwa moyoni. Ukiangalia hata viongozi wanakaa wakiona kwamba labda watu wanafanya hivi au wanalalamika kwa kipi, wanakuwa kama waoni mazila ambayo watu wanapitia. Ukirejea kwenye mambo mengi ambayo labda kwa mfano katika serikali tunaona ripoti, kwa mfano ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, anatanabaisha mambo mengi ambayo yameenda tofauti, upotevu wa pesa nyingi sana ambazo ni michango ya wananchi ambao ni wa kipato cha chini, maskini kabisa, ambao wengine usikute wanalala njaa. Ukija katika uhalisia wa maisha mtaani, hali ni ngumu, fedha haipatikani kwa wale watafutaji wa chini, lakini mbali na huko hata huduma sahihi za kijamii Hazipatikani kama ambavyo watu wanaona na nature ya nchi yetu ilivyo. Hii inazidi kuumiza zaidi mioyo ya watu. Lakini ukiachana na hayo ambayo ni mjumuisho wa ugumu wa maisha na upatikanaji wa kipato na ajira, tena unakuja kukuta kuna watu ambao wanakuwa wanapindisha haki za watu na kuwaumiza watu, kitu ambacho kinazidisha maumivu ya watu katika nchi hii. Haijengi nchi kabisa, haijengi nchi. Inawezekana watu wakawa wanakosa nguvu ya kupambana kufuta haya mambo, kwenda katika ule umoja ambao ulizoeleka, kwa sababu nchi yetu sisi ni ya uhuru, haki, umoja na amani. Sisi Watanzania ni wamoja, na ndio maana sisi Watanzania ni ndugu. Hakuna nchi wanaishi maisha kama ambayo tuliyoyazoea sisi Watanzania. Mtanzania unaenda sehemu popote ndani ya nchi yetu na unapokelewa hata kama hauna ndugu na unaishi. Na hii hata viongozi wetu wanajua, ambao wamefanikiwa labda kufika huko juu, wamepita kwenye mikono ya watu wengi ambao si ndugu zao na waliwasaidia hadi hapo ambapo walipofika. Kwa kama hichi kitu ambacho kinajengwa sasa hivi kitashindwa kukomeshwa, basi tutakuwa na nchi ya hovyo sana, kutokana na ile misingi bora ya nchi yetu ambayo tulikuwa tunaifahamu. Nini kifanyike au tunaweza kufanya nini? Kilio cha watu ni kikubwa, yaliyoko moyoni mwa watu ni mengi, wengi wameumia. Mtu anaweza akashindwa kuonyesha kwa sababu ya usalama wake binafsi, kwamba labda nikionyesha nimeumizwa na kitu fulani, naweza pia mimi nikaja kuzurika. Lakini hii inajenga picha gani? Kwamba mtu akiishi na yale maumivu, siku akaja akapata nafasi na yeye akahisi labda hii nafasi inaweza ikanisaidia mimi kuleta mabadiliko sehemu fulani, aidha iwe kwa hiyo mabadiliko ni mabaya au ni mazuri, mtu atatekeleza. Kwa hiyo tunatengeneza kitu ambacho kilikuwa hakipo wala hakitarajiwi ndani ya nchi yetu. Kikubwa hasa ni hawa viongozi inabidi yani si kwamba hawasikii, wanasikia, ila wamejivisha mioyo migumu, wamejivisha tu mioyo migumu, kitu ambacho hata kiungu hakipo. Wote tuna dini, wote tuna imani, tunaishi kwa upendo, kila mmoja atakufa, hii dunia tunapita. Kwa hiyo tutende wema kwa ajili ya kuokoa kizazi kinachokuja. Nchi yetu ni tajiri bro, ni tajiri, yani katika natural resources Tanzania ni nchi ya pili duniani, hatuwezi kudanganyana, ikiongozwa na Brazil katika nchi ambazo zinaongoza kwa rasilimali natural resources. Tanzania ni nchi ya pili ikiongozwa na Brazil, ndio zinafuata hizo nchi nyingine. Tuna kila kitu bro. Kwa huu maskini ambao tunauishi ni kutokana na baadhi ya watu tu wachache ambao wanahisi kama wakipindisha watanufaika wao na si kunufaika wa Tanzania, kitu ambacho si kweli. Watapita, lakini wapite kwa wema, watengeneze legacy, watengeneze maisha ya watu kuwa mazuri, kwa sababu hata na wao watakuja, watakuwa na vizazi vyao. Je, hivyo vizazi vyao wataviacha katika wakati gani?
Yeah.
Hizi nyadhifa zipo kwa kupita. Leo atakuwa fulani, kesho atabadilika, atakuwa fulani. Je, atakuwa upande wa nyie ambaye mlikuwa mnapindisha haki? Mtaacha hawa wa nyuma kwenye background gani? Leo hii bro, wamepotea watu ambao walikuwa wanaongea ukweli. Huo ni kosa la mtu, na ipo misingi ambayo ilijengwa. Kama mtu amekosea, anatakiwa apelekwe katika misingi gani ili lionekane kosa lake, na kama likithibitika kosa lake, sheria zimezungumza wazi. Haikuwa na sababu ya kwenye nchi yetu kupotezana kwa staili hii, kuumizana kwa staili hii. Tunatengeneza kesho gani? Kwa kitu ambacho mimi nakiomba, tusiwe na hofu wala tusiogope. Mungu yu pamoja nasi, na Mungu siku zote.
John, nashukuru sana brother, na umesikilizwa na watu wengi na wengi wamependa mchango wako.
Naam,
Shukrani sana kaka.
shukrani pia.
Ubarikiwe. Naomba nimalizie mtu mmoja wa Instagram alafu turudi TikTok huko. Brother karibu. The na nani the nini? Peter. Kawe nasikia kumewaka wamekiwasha huko. Peter. Peteli. We Petilo. Petilo. Okay, mtandao wake umechumpa kidogo but no problem, atarudi next time.
Rudi muda mwingine, mtu wa Mungu. No problem. No problem. My brother Sam, I see you. Sikukuona wakati unakuja jembe langu na nafurahi kukuona. Thank you so much. Najua leo uko nyumbani unakula zako off. Uko off today. So God bless you. Napokuona nafurahi sana kwa sababu you are a fighter and I appreciate what you're doing. Mungu akutunze sana. Okay, wakati hao wanakuja, kaka TikTok siwapati. Andika Nuruvazi, Nuruvazi tu au andika Mashujaa itakuletea hizo nani. Okay, Yusra. Yusra. Naongoza familia mbili huko 400 huko 700, 800 almost. Yusra. Mtani karibu. Wakati Yusra anajipanga. Mtanzania karibu.
Mimi nataka kuambia kwamba msikate tamaa, kazi tunaiona, kazi ni nzuri tunayoifanya na inaonekana, tunatingisha taifa na tusikate tamaa.
Vijana sasa hivi wamekuwa kama wamechanganywa, maneno yamekuwa ni mengi, kila mtu anakuja na wazo lake, kila mtu anasema anavyotaka, na kama hawajakuwa makini wanaweza katawanyishwa. Na ujue serikali nao inajipanga, kila akisikia tu kuna neno fulani nataka lifanyike, serikali nao inajipanga kwa uwezo wake, atatawanisha vipi vijana. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.